Wengi wako katika sehemu za barabara, na wafanyabiashara wanategemea wateja, na wateja waliokuwa wana uwezo wao wengi wanatumia magari. Lakini kibaya zaidi, baraza la mji wanapowaona madereva wamepaki katika sehemu zile ambazo kuwa hata saa nyingine hapana vurugu, hapana roteti ya biashara sana, hapana hata sikukuu, hapana chochote, yani pako open kama mfano wa saa 7, 8, 9, wafanyabiashara wanakuwa wanafungiwa magari ambao wanakuja na magari wanaviziwa kabisa. Mtu anakaa na vizia, mtu aeke gari yeye afunge. Hivyo hamuoni kama nyinyi mnazorotesha hii biashara katika huu mji wa Chake? Lakini jengine kuhusu usafi. Usafi, baraza la mji hamna usafi, kwa sababu kwanza ufagiaji ni hafifu, vyoo hamna, choo kimoja. Nakumbuka kama hapa mjini, mji huu nahisi una choo kimoja. Choo hicho kimoja ukenda hakina uangalifu, hakina maji, ni kichafu, milango ni shida. Lakini unaambiwa utakapomkuta mtu sijui katema mate pembeni, kafanya nini kafanya nini, atalipa fine.
Mimi kwanza nashukuru kwa leo kumpata huyu mwanasheria wa baraza la mji, kwa sababu wafanyabiashara sasa imekuwa kama wao ndio wabaya katika dunia hii. Sheria zote zinakuja kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara ndio rafiki mkubwa wa baraza la mji. Unapotoa sheria za kibabe, atakayetema mate faini hii, atakayekojoa faini hii, atakayeweka sehemu mbaya sijui parking faini hii, na wakati wao hawana nafasi ambazo wameziweka kwa ajili hiyo. Sasa hizi sheria hizi kwanza ni za baraza la wawakilishi au hukurupuka tu wao katika kutunga hizi sheria zao, au ni adhabu kwa wafanyabiashara? Hilo moja. Lakini la pili, mji wetu unakuwa mchafu kwa sababu walioajiriwa sijui hawataki kufanya kazi katika ufyagiaji au vipi. Ni siku za mwanzo tu zile utakuta usafi unakuwa ni mzuri, lakini kila siku zikiendelea hawapiti. Sasa kuna sehemu hawapiti kabisa. Sasa wanaoyaona wao ni kwa wafanya biashara tu, lakini nafasi zao wao ambazo zinatakiwa zisaminiwe na zisimamiwe wanajisahau. Yaani hii biashara ni ngumu, na uzungukaji wa pesa kwa nchi yetu hii au Pemba hii unajulikana. Sasa baraza la mji mawili mtufanyie, ama baadhi ya kodi mtusamehe, kwa mfano kama ya ufagiaji muibebe nyinyi kama serikali, au kama tufanye vyote hivyo basi na sisi mtupe nafasi ya kuranda humo, kwa sababu kwa kukaa umgoje mteja humpati.
Suala la kodi, bila kodi serikali haiwezi kwenda, na nadhani leseni zote bila kutoa kodi huwezi kupata. Ila kilio changu mimi, sisi ni wafanyabiashara wa mambo ya magari, oili, mambo mengine, unajua maduka kwetu ni mchanganyiko, lakini kinachotukwaza sisi tunalipa leseni mbili. Kuna leseni ya baraza la mji ndio ambayo hiyo unaiongelea, lakini kuna leseni ya watu wa chemical. Kwa nini serikali isingelikaa pamoja wakalitatua tatizo hili ikatwalipa kwa pamoja tu? Kwa sababu hivi tuumia kutokana na leseni tunazokata ni nyingi na biashara kama inavyojulikana haipo. Biashara ni ngumu sana, hakuna asielewa hilo jambo.
Kwa jina naitwa Komba Madisa. Mimi swali langu ni ndogo kwa ndugu afisa. Kuna kodi hii ya usafi ya shilingi 50,000 kwa wafanyabiashara katika maduka. Lakini cha ajabu wanalipishwa mpaka mfanyabiashara ambaye hata hilo gari la taka hajawahi kuliona tangu azaliwe kule kijijini. Je, mfanyabiashara huyu unamjengea mazingira gani? Lakini kulipa kwake ile shilingi 50,000 anafaidika na nini yeye katika